Tena mrudi nyuma. Naomba mrudi nyuma tafadhali, ili waandishi wa habari wasiwafiche chochote. Kwanza sasa tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nilikuwa naomba tuanze na sala kutoka kwa Baba Askofu wa Jimbo la Kahama. Baada ya hapo tutafanya utambulisho mfupi, halafu ndio tutafanya ile programu yetu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Mungu mwema, asante kwa zawadi ya siku ya leo, siku nzuri ambayo umetushirikisha bila mastahili yetu. Sisi tuliotoka Kahama tunakushukuru kwa kutusafirisha salama na kutufikisha hapa tukiwa na baba mteule wetu, askofu mteule, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma, Askofu Wilbrod Kibozi. Tunakushukuru pia kwa kuwasafirisha waliokuja kutupokea na kuwafikisha hapa salama, na tunakushukuru kwa moyo wao karimu na mapendo na kwa mapokezi haya mazuri. Tunaomba endelee kutubariki na ubariki yote yatakayofanyika hapa na baada ya hapa, yaendelee kuongozwa na nguvu yako na upendo wako, nasi tuendelee kuyafaidi hasa tunapomfikisha nyumbani baba yetu mteule Wilbrod Kibozi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria mama wa Mungu.
Utuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Naomba tumshangilie sana Baba Askofu wa Jimbo la Kahama. Sasa baada ya sala hii, niombe wanakwaya wimbo mmoja dakika 2, wote tufurahi, alafu tufanye utambulisho. Wanakwaya.
Sasa ninaomba waandishi tu habari mna basi kaeni kidogo pembeni pale na watu wengine wamuone waone vitu hivi. Sasa kwanza nataka nitoe utambulisho. Aliyeongoza sala hii ni Baba Askofu wa Jimbo la Kahama, Mhashamu Christopher Ndezeye. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Lakini amefuatana na rekta wa seminari kule Kahama. Mimi nimuite kwa jina la nyumbani Omkunirwa Padre Rotechura. Lakini sasa mimi sitaki kusema yule ambaye tumemfuata ni nani, watasema wenyewe hapa. Kimaliza utambulisho huo, nije sasa ujumbe wote wa Kahama, hebu punga mikono juu kabisa, pigeni makofi mengi. Kwa upande wa Dodoma, halmashauri ya walei inaongozwa na mwenyekiti wetu hapa, pigeni makofi mengi sana. Wako mapadre ambao hakika wako hapa, wale ambao sitawaona vizuri. Tunaanza na paroko wa Bahi, mwenyeji wetu kwenye ardhi hii, Father Majuto. Na kuja paroko wa parokia Yohana Mtume, Padre Muhindi, ingawa sio Muhindi, yuko hapa. Nani mwingine msahau? Vika watawa, nyosha mkono popote ulipo. Huyu hapa, pigeni makofi. Njoo huku, njoo, njoo. Njoo huku baba, njoo, njoo, njoo. Lakini halmashauri ya walei pia yuko mhazini Ana Muyale, yuko hapa mwalimu. Sasa baada njoo uje kuungana, maana hivi vitu hivi sio vya kawaida. Sasa sister mkuu yuko wapi? Sister mkuu, haya maneno yako hapa. Pigeni makofi mengi kwake. Shirika la Mtakatifu Jema. Sasa baada ya hili naomba nimkaribishe Father Sosi Ndendia aseme maneno aliyotumwa na Baba Askofu Mkuu, kwa sababu ndiye anayemwakilisha, na baada ya hapo basi kuna tukio maalum litafanyika kwa heshima ya Askofu Msaidizi mteule. Karibu sana Father Ndendia.